Slowly. Boom, boom. Ehe. Beatboxer.
Mi labda waeke huyu ni Naomi City.
Umetoka wapi?
Imetoka Ruiru Kihungulo.
Loilo ni wapi?
Eh? Ko Loilo, Loilo ndani Wakailo.
Loilo. Umetoka Wakailo.
Wakailo. Wewe.
Yo, guys. Did you miss us? Because we missed you. Aki nimewamiss hata.
Bro, kumbe kuko ushago ni noma hivyo.
My loves.
Unaenda ushago miezi mbili makumi.
Nimeenda ushaguaje sasa?
Juu siwezi shoot peke yangu. Wewe waambie
We unajua nini ili happen? Wacha story mo bana.
wacha unadanganya watu.
Acha kuniaibisha bana.
Ah, pole.
Ay, mi nimewamiss. I hope mlini miss. Sheng si must.
Bwana, economy ni mbaya, hakuna kumiss watu.
Kwa nini?
Una miss nini?
Si una miss hii sura ya mrembo.
Kila sorry.
Unajua, by the way, venye tumekuwa tukienda games, tumekuwa tukimeet watu wanatuuliza. Kwanza jana vile tulikuwa game ya Tusker na Sharks. Kuna fan mmoja hapo alituuliza kwa nini amshoot podcast. Sasa tukamwambia leo lazima tushoot. Ndio sisi hapa leo tumekaa.
Leo bro, we are shooting because of you.
Specifically for you guys.
A big shout out to my guy.
Everyone, welcome back to Tao Ndani episode 47. Tuko 47 ama tuko? Tuko?
Tuko Foden.
Walai.
47.
Oh my God.
Tumefika 47.
Tuweza kwa ya Amaton ilikuwa 44, si ndio? Then after that tukakuwa na mbili. Yeah.
45, 46, 47.
Tuko episode 47, guys. That's crazy. Wow. Thank you guys.
Actually,
Yeah. For everyone who has watched from episode 1 up to now and the new fans that we've gained over the way.
episode 1.
Yeah.
Tukiwa kwa viti fulani pale.
Hey, pale nyuma tulikuwa tumebeat. Unajua naangalianga hizo video nasema, God can take you from glory to glory.
Hapana, wewe hujai beat. Angalia hapo ukisema tulikuwa tumebeat, angalia hapa.
Tulikuwa tumebeat.
Ni mimi unaambia, talk to me directly.
Tulikuwa tumebeat. Lakini pia mimi najiongelelea. Naonanga video zingine na cringe bana, anasema tumetoka mbali.
Wapi, wapi, wapi. Deadly.
Unakumbuka tukifanya charades? Tunafaa tufanye charades ya this season. Si ndio Ndegs? Yeah.
Aya, ndege zako huku?
Hapana. Cut, ngoja, cut, cut.
Endelea. Endelea.
Tunaweza sema ko huku.
Ni Ndego yuko.
Okay. Oh, Ndegwa ndio wako. Oh, pole.
Oh, our bad.
Ni sawa basi. Guys, welcome back to another episode. My name is Makumi Tabitha and my host, co-host, bestie, brother, mtu mwenye nitamwimbia kwa Rorashio. Amesema mimi ndio nitakuwa kwa negotiations za Rorashio.
Sibling.
So utapitia hapa whoever you are.
Bwana, unaweka pressure.
Si ndio, si ajipange mapema.
Utaenda kuambia watu figures wrong venye umetuambia tuko episode 47 na tuko 46.
Tuko 46. Kwa nini naona ni kama tulishoot episode nyingine?
Unataka niongezee mahari na we.
Hapana, hapana.
Anyways.
Yeah, so otherwise it's been Oh, by the way, pole, sema, sema.
Oh, sijasema jina yangu. Hiroshi Shengtezo Rogwa Mdhoni from Wakailo Loilo, passing through Kihungulo, supporting timu moja kubwa duniani, Kogalo
Yeah. Supporting. Chuor Timbe.
Mayenga.
Mayenga, mayenga.
Bwana, mimi sijui kama ni kuzoea kuwin.
And nakumbuka jana ukiniambia venye nakuuma.
Inaniuma
Ni kama hamjai win ligi. I know.
nikaa tumekaa miaka 27 bila ligi.
Lakini mliishinda last season.
Guys, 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 guess who's back?
Imagine. Guess who's back?
Next!
Back again.
No!
Nah.
Acha.
Good, good, good.
Acha nione.
Yeah. Hey. Wallahi.
Oh, Neutrogena sunscreen, guys.
Asante tabara.
Damn.
Oil free sunscreen, won't cause the breakouts. Oh my God. 50 SPF. What? Kwani mimi. Shades, surely. Okay. From Target.
Wagwan.
Atuwafanyie advertisement, by the way.
Wagwan, my G's.
Straight from the US, bana. Mko na marafiki kaa hawa.
Aya, kuna anakushow.
Oh my God. Eye mask depuffing anti-pores.
Cheki skincare bana, eh?
Goja, before tuendelee, Ndegs anataka kunitoa soko, anataka kutoa warembo na Sheng soko.
Upgrade.
Wakuwe warembo na Ndegs. Nataka nitoe hiyo walai.
Ai, we hapana. We ngoja. Oh, Sephora face mask.
Bwana usilie.
Improve your friends. Improve your friends bana. Oh, coconut extract. Oh my God. Na zinaendelea. We're still going, eh? Tuko na quenching and plumping effect. Hata imeandikwa hapa na language hata sielewi, descent ini French. Na nilistudy French but sikumbuki. Face mask, another le français, eh?
Le français.
Je parle en fonds and peau.
Je m'appelle Coupe Coupe Kubambam.
And peau. Hey, lip butter. Yeah, hey, tunaendelea bado. Ini get moisturizing hydrant. Cherry.
Cheerio, cheerio.
Tukipatana na wewe kwa stadium na ukose kuona hiyo glow
Sheri, sheri, si cheri, sheri.
Ni sheri.
tunakosana.
Sherio, oh, oh, oh.
Ah! Oh my God. Guys, stop it.
We, ona huyu, hey.
Endelea na pod.
Eh?
Oh my God, guys. Ni ya simu.
Alijua
Leta simu yako tukuwekee.
akona ingine.
Ona yenye niko nayo. Ona yenye nimeletewa. Oh my God, guys.
Niendelee kutoa hapa. By the way, this is the new.
Toa yako. Index, thank you.
Ebu guess ni nini ti?
Sephora, niambe nini?
Guess ni nini?
Yes.
Ina bag.
We wrong. Guess zingine mbili.
Hoodie.
Wrong.
T-shirt, kiatu.
Straight from Mr. Beast.
For real.
Birthday present. Hakuna ku Sikieni Bobby.
Yo tunaikulia hapa.
Sikieni Bobby. Guys, inaitwa birthday present.
Lazima tuonje, lazima tuonje, lazima tuonje, lazima tuonje.
Hey.
Oh.
Oh.
Damn. Jim.
Wewe si uko na shida ya sukari? Hauna shida ya sukari, bro?
Eh? Hapana.
Au kuna shida ya sukari.
No. Na. Mama wanadanganya, sina. Mama anabaingi sukari kila wiki nikienda home. Juu nabeba.
Ah.
Nabebanga sukari yake. To be specific, Kenya Police.
Uko na shida na Kenya Police.
Na maaskari, eh.
No. Wow.
Sina shida na askari.
Okay. Okay. Thank you, Ndegs.
Jim, thank you very much.
Thank you.
Thank you, very important. Oh, na shades. Niko na joke before tuendelee.
Mm-hmm.
Tukaweka hizi kwa hii room iko hapa, tunaweza ita shade room.
Mm-hmm. Guys, as you were saying, let's start off our podcast. It's been a while, guys. It's been 3 weeks.
Hiyo imenitoka.
Hiya, so oh my God. Ntalia after pod. Acha nizihold.
Enyewe najiona mahali venye niko kwa hii video. Enyewe tukiwa kwa zile vitu tulikuwa tumechapa.
Check it. Walai.
Personally nilikuwa nimechapa.
Same. Guys, can your friends even? Can they?
Who are your friends?
Eh? Choose them wisely.
Bri ni aje?
Guys. Ni sawa. Let us start off the podcast. Let us start off the podcast. So, what we'll do for this episode is we're not going to highlight every single game because Azam only showed one game, which was the Shabana, Police versus Shabana game, which ended 1-0.
Yeah.
So we're just going to just highlight the games, how they've ended. KCB versus Nairobi City Stars, which ended 1-2. So City Stars, who are battling relegation pale chini, beat KCB.
They are actually 16th now.
Yeah, so wako ile place ya playoff.
They are on the playoffs position.
That's good.
That, you know how crazy that is, bro? Like, kuna episode tulifanya tukisema most likely before Babu achukue wanaenda home.
Mm-hmm. Au wanaenda. Alafu sasa ndo hawa. But I feel like they lost good players. They lost key players.
Okane, Kapen, Bajaber.
Okane Kashako.
So they had to like decline kidogo, but I'm happy that with the introduction of Coach Babu, he's been able to bring some solid gameplay in as much as what walikuwa na complain in terms of they're playing too defensively, but at least they're getting, they're getting the points that they need.
Which is necessary juu place wako, like before Babu alikuwa na concede like easily, bro, easily. But sahi
That's true. Hata wakiconcede, they come out on top, and after they are sure like wamesha score hizi mbili, they go park the bus, which to me, kama unaona that's what will get you the 3 points. It's good because sasa wamechapa KCB and you are battling relegation pale. Also, I feel like KCB this season wamekuwa up and down, up and down. It's crazy that when their season was starting off, KCB were at pale number one. There was a time they were at number one.
Unasema hiyo biko kwa KCB ni ya bottlers.
Mi sijasema, wewe ndio umesema.
Eh?
I don't want no smoke.
Bangers, bangers.
Yeah, so Nairobi City Stars won that game. And then we have Mara Sugar versus MCILS. And this one hurts me because I'm low-key. We are both low-key fans wa MCILS because we are both from Murang'a. Team zetu za ushago. But honestly,
But wajiangalie sana because if they go down, I'm on their case.
sai wanaenda NSL. Like, it's kind of ni hivo.
Si hivyo, I'm on their case.
Wanna imagine kwenda kuwatch game ya MCILS saa 4 asubuhi?
Unasema wanaenda home na Murang'a si mbali.
Surely. Tunaenda kuwatch Lucas Maina saa 4 asubuhi.
Lucas Maina anakuja Gor wewe. Kuja Gor, Maish.
Unaambianga kila mtu akuja Gor kwa serious.
Mi nataka Maish Gor.
Kuna watu wengi mpaka kina Michael Owen na Obina.
Tuwape #7. Tuwape #7.
Oh my God, this is crazy. This is actually crazy.
Hata wewe anakuja Gor by the way.
And then we have Bidco versus Kakamega Homeboyz, which ended 1-0 to Kakamega Homeboyz. Hey, Bidco, it's like it's sealed. Awa nateremka.
Bid go.
Najua unakuanga na beef na Bidco.
By the way, sahi hata sijam juu najua that's their fate, yeah.
Washaenda. Yeah. And then we have Posta Rangers versus Sofapaka, which ended 2-1. I honestly thought this game would be like a draw.
Nah.
Shami.
Nah. Shami.
Mwinyi Kibwana. Hey, by the way, Baron alifunga hiyo game. Which is so nice to see.
Jeshi ya ala.
Siku zote.
Sishike.
Congratulations, Baron.
Akasema bongo is thank you.
Is Lala.
Juu ni jeshi ya ala.
Yeah, Ala. And then we have FC Talanta versus AFC Leopards, which ended 1-3. AFC scored 3 goals. KC Sichenje bao mbili. I saw nimeona two highlights kidogo ya hiyo game, and the goal that Sichenje scored was absolutely immaculate. I know like kuna beef hapo katikati yao because of what Talanta did to them last time pale Dandora.
Unaekelea Talanta na Niosoro.
I see waliwa annihilate as a whole team.
Oh, by the
So waliwachapa 4. Ilikuwa 4-0. Hey. So they had to get their league back. So I'm happy. I'm happy wameweza kustandardize. Shida tu Ken, unataka kugonga benchi yote.
my center back.
Hey, Ken alikuwa amejam.
My center back huyo.
Hata nashangaa alikuwa amejam juu ya nini? Juu ya nini surely? And then we have Mathare versus Bandari, which ended 0-0. Ulikuwa kwa hiyo game.
Oh God.
Tell us something that you saw.
Bwana Bandari watafute kazi ingine.
Players. Oh, wachane na kucheza ball.
Jo.
Wow.
Like si hivyo, like ilikuwa tu game.
Boring. Let me tell you, if your game was boring, we have Coach Tusker na Kariobangi Sharks. Honestly, first of all, I hope by next season there will be improvement on the pitches that we have, because Ruaraka, oh my God, unasikia kulia. Hakuna venye mnaweza cheza touch kwa hiyo pitch.
Bora tuko na grau. Haters gonna hate.
Ni hivi tu, ni hivi tu, kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Like 70% of the time ball ilikuwa kwa hewa, ungedhani ni volleyball. Na sio ni futa. Like it's actually very crazy. But some things wewe highlight. What else did you see before I start speaking about Sharks? Because I was at the Sharks game.
Game gani juu nilikuwa game mbili mimi?
Nimesema Mathare na Bandari.
Oh, Mathare siku zote. We need a striker personally.
Okay.
We as Mathare, like a proper marksman.
Yeah.
Yeah.
Who would you say like would be your prospect in the league right now?
In the league, actually hakuna.
Ai, huwezi taka mtu kaa Osoro.
Like nasema like actual like vitu like inaweza happen sahi sina. Like si hivo juu najua na, ni kusema najua nikisema kwa Osoro tunajua Osoro hawezi kuja Mathare.
Sikuelewi. No, just putting it out there.
Like, by the way, one sina striker yote hata Osoro.
We tusema.
Juu Osoro is not an out and out striker.
What kind of striker do you think Mathare need? Is it
Like a striker like Bendeka mwenye, but a Bendeka that can score.
Bendeka doesn't score. What do you mean that a Bendeka that can score?
Like unaelewa chenye nasema in everything, yeah.
Do you want him to be involved in the playing? So mtu kama Ali on his good day,
Sikugoja yeah, sikugoja ball ati Musa ameleta cross, Mula ameleta cross, Imbuya ameleta cross.
ball imfikie. Si basi, I feel like
Like ako involved. Ana press like when it matters, like if kila ana participate kwa game tu, si bao pekee nini nini. Juu what I saw yesterday,
okay, so let me see. I think who is a good striker who is involved?
Henry Omola.
Ali, Henry Omolo, who else? Who else? Shuma. I feel like Shuma yuko involved.
Nah.
Lakini of late tangu anze kutafuta nini ya top striker amekuwa tu akitafuta tu mabao, hataki story ya kusaidia na nini.
Nah. Bro.
Yeah,
Ogame is a striker.
I feel like Ogam is more of a poacher, like provide hizo chances na nini, you are assured. Acha nikwambie, you see Ogam, Makwata, Shuma, Chris, also feel like Bendeka, AFC.
Chris
No, Omune anakuanga involved with the play.
properly.
Aha. Who else? Austin Odongo is also involved with the play. So actually Austin Odongo anaweza kuwa a good Mathare prospect wa striker.
Na nimekawia Odongo properly, properly, by the way, properly. Shida Shabana watatuitisha 10 million na hatuna kama ya Shuma.
Who else? By the way, nimeona Shimanyula ameitisha 10 million for Shuma.
For Shuma. Bro, that's crazy.
No, it's not crazy.
Nah, I know, no.
He will actually get that money outside Kenya.
Yeah, and ndo nasema like that's crazy kulingana na najua he's a good player.
I feel like
Ni crazy, like that's a crazy amount. It's a good amount for like a player like Shuma.
Yeah.
Na ni, like ni crazy, crazy amount. 10M for Shuma, that's crazy.
Wow. Okay. So
Je, unaunda talanta tatu na hiyo 10M mbili, pole. Tatu pia ni uongo. Mbili.
Kinanga. Nilikuwa natafuta huu ni striker gani au mwingine.
Captain Afande
Of which honestly we have to give props to Kinanga, and I feel like most of the time anakuanga overlooked pale Police, but he's a really, really good striker.
is their best striker this season. All the seasons, by the way, tangu NSL.
Ni sawa. Then the next game we have to highlight, there's so much we need to talk about. That's why nakimbia tukinini. There's Tusker versus Kariobangi Sharks, which also ended 0-0. Mathare na Bandari ilisha 0-0. Some good prospects for Kariobangi Sharks. I've watched Wakachala play before. I think this was like my second game watching him play. So for those who don't know Wakachala, Kiki is the younger brother to Keith Imbali.
Kiki Emeroni.
Kind of. Yeah. Kiki is actually a very, like, unajua venye nashindanga nikikwambia we na Bri, like it's crazy. Every time like there's a Kariobangi Sharks game, naangalianga lineup alafu nauliza huyu ni nani? Like we always, every single weekend tuko na a new player.
Bwana, juzi karibu nidhani mmesign Lenkupae.
Oh, yeah, Nicholas. Kumbe ni Razel. The whole time it was Razel. Also, Razel is actually a very good player. If he follows in the footsteps, yeah, his brother Andreas, who is, Andreas is just amazing, man. Like, na feeling like mi crushia kila mtu wa Kariobangi Sharks because they play so well. Like in terms of football wise, msianze kuoverthink tafadhali.
Just overlook it.
Yeah, so I feel like Wakachale is a good prospect for next season for us. Faiz, this was not his best game. I have seen a better performance from Faiz compared to this game. Who else? Who else? Stand out, stand out.
But
Ah, Ngolo kama kawaida. Byron Otieno.
nilikuwa nataka deal tu na Kadu.
Alideal naye mara kadhaa. Hiyo first half walikuwa nakimbizana.
Huyo jamaa hiyo ni butu. But niliambiwa that's him.
Oh, nani Kadu?
He's temperamental.
Juu jam haraka.
Kizungu.
There's a time he fouled Aroko.
And I hate it, bro.
Alifoul Aroko. Aroko is already down and the medics are there and he's like pushing, like anataka kupigana. Uko like, we ndio umefanya makosa.
Bro.
Unataka kupiga upige nani? Like that was crazy.
Mimi kama fan hiyo kitu you ni get started, like nasikia like, naongea sasa like yangu yote.
Ehe.
Uzuri asikii Kiswahili. But mi maneno nayo nampea. But najua
Unakaa mafans fulani walikuwa hapo wa Sharks. Waliongea.
that's him, but I hate such a player, like kila kitu umeweka mafilo.
Vitu zingine si serious hivyo, honestly. Yeah. Pia Erambo jana. Oh my God. Urambo,
Uramba.
Erambo. Unajua nimefikiria Odoyo na Erambo at the same time. Because Odoyo came on as a substitute, which I think, honestly, those two should always start together.
Yeah.
I don't know.
Bwana Tusker watafute number 10 next season. Wananitesea Odoyo bwana.
We've been complaining about that for so many.
Wananitesea Odoyo bwana.
Alafu, like, it's so sad that Fabian got an injury and has not been able to play because I feel like he would have been a very good replacement for Shafan. But it's just been crazy. Like, Tusker, yeah, true.
Njuguna tu.
Like, Tusker has been, naangalia sahi nini yao inaitwaje, their lineup, it's just been shambles, honestly.
By the way,
But let me say, David Polepole is a very, very, very good player.
proper, proper.
The amount of times that he's pressing Seba in that game,
Na Karani.
that's true. Even made them to make mistakes. So Polepole is a good striker, honestly. So, and I'm thinking like Tusker are very, very blessed to have three good strikers in their team right now with Ogam, Polepole, and Jacob.
Na Dio bado.
Hii na Deogratias Ojok. So four fantastic.
Ama Jacob akuje kwetu.
Mathare. Yeah. That.
Okay, nikisema kwetu, Makumi atawaambia either Mathare ama Gor.
Sai najua ni kwenyu gani.
Ni Mathare.
I don't think Gor right now you should be signing another striker.
Bwana, wacha tufike hapo.
Mko na wengi, like mrelax, mrelax. Yeah.
We need
Who else? Who else do I need to highlight from this team?
Balecho bro.
Ah, honestly, I feel like Balecho.
Acha nikuambie. Bro, hiyo ball ilikuwa inashinda juu ikienda wing ya Balecho inashuka.
Niambie. Balecho na Faiz had a good matchup hiyo wing. Honestly, walikuwa na press each other.
Proper, proper game, man. Najua haikuwa na mabao ama nini nini, but
I feel like for him even to prosper, he needs someone they can do a link-up play together.
it's been a hard season for him.
Because unapata sometimes he gets the ball, there's no one to pass the ball to. So he loses it. Because say umepresiwa na two players. Most of the time ulikuwa unaona maybe Leon ama Faiz, depending on side gani ameenda, wanampress. So he can't hold on to the ball too much because mme spread out and the passing haiwezi wafikia nyi wote. And so he needs someone to be on the wing with him. If you need, because here's the thing, Balecho atapress mtu na apate ball. Aende hiyo wing akimbie nayo. There's no one to pass the ball to. So what happens? Anapresiwa, he loses the ball. Because there's actually so much that you can do with the ball when you are alone on your own wing. Hii side ingine kila mtu amengoja umake your cross hivo. Na sasa umesha pressiwa na players wawili. Otiala, Ehavi, Faiz wakikujia wote, let me tell you, there's a very slim chance for you to actually get the ball across to your players. So, yeah.
But najaribu kufikiria hii timu ya Tusker, like bro, Unaona isipokuwa ni hiyo number 10 position na winga mwingine mmoja, I guess they are good to go, imagine.
Yeah.
Juu angalia midfield
Number 10, winger. I also feel like a center back.
ni hiyo pekee. There is Momanyi, there is Teka, Onchwari, nani mwingine?
Teka Momanyi, Kibwage.
Kibwage. Imagine Kibwage yako nje no,
But unajua shida ni mtu kama Momanyi. Momanyi is actually a good defender.
Before endelee.
But he can be very outpaced.
Former Gor Mahia player.
Yeah, pole.
Yeah.
So he doesn't have the legs for a quick team.
Uzuri yake, yeah.
But kupress, he will tackle, get the ball. But kwenda nayo,
One thing about Momanyi, he knows what he can do and he knows what he can't.
Yeah, he knows what he can't do, but when you are playing against young players kama Sharks and wanashinda wakikimbia the whole game, you are actually going to get outpaced na watakimbia na ball na wataenda hivyo.
Na ndio hiyo sasa. Mapema.
So, yeah, we move on swiftly. And then we have KCB versus Shabana, which ended 1-0. The goal scored by Brian Okoth.
Police versus Shabana si KCB.
Yo, nimesema KCB.
Eh.
What's going on? Kwani nafikiria KCB. Kenya Police versus Shabana, which ended 1-0 to Kenya Police. A goal was scored by Brian Okoth. It'll come from Kariobangi Sharks legend.
Assist by the one and only.
Taiso kuja Sharks. Rudi Sharks, Rudi Sharks.
Njoo nyumbani.
Njo karibu nyumbani. Nyumba. And it's crazy that anytime that Taiso comes on for Police, you feel his presence.
Unasema akuje.
But apatangi game time.
That's what I hate about it now.
I honestly have never understood. Like, is there something that happens behind the doors that we don't understand? Because on the field, I feel like anyone who watches KPL repeatedly knows how good Tyson is. But then he never gets game time. So like,
Akuja Gor.
ah, para. Mtamu waste, mtamuishi. Yeah.
Z
Venye tu mlifanya ino kwa nyama.
goja atamwest venye anawestiwa ile base.
Kwanza nyi hata ni wasi.
Tunauza #7. Tumchukue. Tampe 7.
Wow.
Acha niache kuongea vibaya.
You wish, you wish, you wish. So, congratulations are in order to Kenya Police, who have had a fantastic run. Honestly, the whole season wamekuwa tu wakipress, even when like times have been tough for them.
Proper season bro.
Unapata games zingine they're losing and you're like game ya Kakamega nini, kwetu walidraw, sisi Police wakutuchapa. Si ni wabaya?
Imagine. Eh?
Si ni wabaya?
Wenye ni waraz.
Kwanza venye tulikuwa na mainjuries mingi, but honestly I'm happy for Coach Ndairagije being his first season in the KPL.
Phase one, phase one.
Yeah. Being his first season in the KPL, and the fact that he didn't start off the season with them, came off midway and really has improved the team. I still feel like there's some players they need to let go.
Quarter way. Very early in the morning. Kama
But tuongea nyuma ya tent.
nasema
But I feel like there's so much potential for them. I'm hoping that when they get to the Champions League, hey, isiende kaa venye tuliona Confederations last season.
bwana, hiyo kitu ni ngumu.
Confederations ama Champions League.
Zote. Unajua sasa ndo nilikaa chini juzi nikajiambia, but si tungepiga Zamalek by the way. Me thinks.
Ayo game nayo, hii yenye ilikuwa Nyayo ama ya huko kwao?
Ya huku Nyayo polisi wangepiga Zamalek. Chances zilikuwa mob za zilipotea.
That's true. Na nyi mngechapa Ethiopian Coffee.
Eh? Ai, au
Si nakumbuka ilishanga draw. Nayo hiyo mngewafagia.
kama wale wa Sudanese wale.
Mngewafagia Elmeri.
Eh.
Mliwachapanga 5 ama 7.
Na top striker. We jua niko na striker na anachezanga right back
Hiyo game. Hey, Rooney alikuwa na bao 2.
na assist pia.
Na Chris alifunga. Nani mwingine? Like kulikuwa pia Omija alifunga.
Omija.
Like kila mtu tu alikuwa like simnipe poa funga.
Hey, you're like, okay, this Gor Mahia is on fire. Alafu mkaenda mkakule za Zamalek.
Zi alaile. Bwana, Club World Cup players.
Oh, ilikuwa Al Ahly. Nakumbuka mkienda Egypt.
Club World Cup. Unaona how difficult it is?
But I feel like the thing with Gor is it's never about that you don't have quality players. I know. Yes. First of all, let me start off by saying I'm not
Tushafika kwetu?
tufanye hivi, tumalize police. Tumalize police ndio tukuje to rant kwenyu. But yeah, standout players for Police this season, because obviously they are the champions. For me, wow. Marvin Nabwire, who beginning of the season until midway, sijui ni injury alipata ama nini.
Number 1. Yeah, Anok.
Oh yeah, he got an injury, took him off, but he was on the race for MVP. I don't know who is going to be nominated for the MVP this season. I'm hoping maybe he'll get a shout. So Marvin Nabwire has been amazing.
Kuna awards kwanza? Kuna awards?
Hey, President Hussein, tafadhali usitunyime awards. Tafadhali.
Ya last time tulinyima, usitunyime.
Kai, nakumbuka. It's okay, it's okay.
Di nilikuwa nishavaa suti bwana.
Unasema wewe na mimi. But ni sawa, ni sawa.
But it's alright.
It's all right. Marvin Nabwire has been amazing for them.
Niko na world shot.
Clinton Kinanga.
Prop watu Mavo ka number 2, Kinanga number 1.
Yeah. Captain Cheche has been holding down the fort.
Badi Baraka.
Especially also, let me say, even Musa Mohammed before he went to Posta, right? Was also a very good player for them. Messi before apate injury.
Messi amecheza hii season kwanza? Hajacheza hii season.
Hii season, I think alicheza games like mbili za kwanza.
For real?
Alikuwa game ya Al-Merrikh. Alikuwa.
Almerico alicheza na Gor au alicheza na Ethiopian Coffee.
Ah, kwa nini naziconfuse? I think alikuwa game za Ethiopian Coffee.
DJ analeta mchanganyiko.
Nakumbuka alitoka around the time yenye Babu alitoka. Ndio ilikuwa sijui wiki zake za mbili za kwanza za kupata injury. Wow. Sasa kila mtu wa polisi amenitoka kwa kichwa.
Mimi shots zangu ni Kinanga just because he's the goat.
Yeah.
Mavo, Badi Baraka,
Ooh, true.
Loro.
Musa Loro, yeah. Ana,
In the second half of the season, my boy
hata sijui niseme nini. Ehe.
Hamudi.
Bajaber. Bajaber naye ameponea. Ametoka timu ilikuwa inaenda relegation, alafu ndo huyu ameshinda ligi.
Sasa ona
Hey! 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 Yaani unatoka kubattle relegation, unaenda unashinda ligi. God is good.
God Obajaba.
Hey, Mungu hey. Kwenye unaombanga ukiface utuambie.
Onyesha watu wa ulinzi.
Waface your side. I'm trying to look at.
For more players.
No, I know there's many players we are missing.
Oh, I have a world shout. I have a world shout. Kenya 1.
Oh, Daniel Sakari. Matasi. Oh, that's true. That's true. In as much as there's a lot of controversy and drama pertaining to Matasi,
By the way, his 90 days ban imebakisha siku 12.
Matasi was a good goalkeeper at Police. I know kuna zile questionable game yenye walicheza na
Bwana, kuna game Stones karibu wamuue walai.
nani? Ile yenye, oh, yenye nani, yenye Abud alikuwa na walikuwa na nini, anamwambia Abud, Abud, sijui nini, walikuwa na argue sijui kuhusu nini.
Shuma, Kakamega Homeboyz, ile header ya Shuma. Bwana, Stones alikuwa anapiga ground mangumi.
Apart from that game alicheza vizuri, and apart from ile game ya AFC. Unakumbuka ile yenye ilikuwa Dandora? Matasi. Ukumbuki game ya Police na AFC Dandora wakitusiana na fans wa AFC?
Na AFC, nakumbuka.
Apart from those two games, I feel like the other games he has been good.
But matusi is paramount. Ukintusi na kutusi.
Yeah.
Ask Abud.
Wow. Also Abud. Abud has been good for Police. Free kicks zake amazing.
You get it?
Nimeget throw-ins za Sakari na corner kicks.
Alvo.
Alvin Mangeni, oh my God.
Nimeipenda dadi.
Someone I can't wait kumuona. I know it hurts me very much, but Geoffrey, he didn't even get that game time. Super lefty. So
But he's still a champion.
yeah, he's still a champion. I'm happy for him. Jesse Were.
Hujasema, mbona hujasema ya nani? Ya Geoffrey from Kariobangi Sharks to a champion.
Yeah. Nikaa ukitoka Sharks unaenda unapata kitu, but kuna mtu mwingine ameshinda kitu. Sioni.
Yeah.
Nani?
Bwire alishinda ligi na Tusker
Oh, goalkeeper.
after kutoka Sharks.
Unajua nilikuwa there huyu Bwire mwingine nashangaa kwani Bwire alishatoka Sharks na sijui. So unajua tuko na Bwire mwingine sahi.
Bwire mwingine.
Mbulere, Steve.
Oh, Jesus Christ. Ungesema tu Mbulere, mi sijui simjui Bwire.
Sinaitwa Mbulere Bwire. Oh. Yeah. Muguna, the tonta for Gor Mahia fans.
Hehehehe. The?
Tonta, si ana taunt. Taunt.
Oh.
Potato, potato. Like, please.
Mi sikuwa naelewa chenye unasema, hata si ati ni spelling.
He's taunting you. He's taunting you. What? He's your tormentor.
Ongea tu Kikuyu anatudhirekia.
Kwenda. Yeah.
Shi.
So, naona ka nimepitia kila mtu. Oh, na Simiyu. Striker, one man striker, David Simiyu.
Si mi ya msamama siyo. Si miyo.
So, Police, I'm happy for them. I'm happy for them though. Wame bring some competitiveness to the league, especially this season and last season. Tusker were also in the contention for the league, but the rain started beating them hard. After Matano wameenda, things looked good for them for like 2 or 3 games. Alafu everything just went downhill. Like, they looked disoriented.
I don't think I would have stood like them winning the league. Police hearts,
Oh, you prefer Police than Tusker winning the league?
yeah, Police hearts, but it's all right. It's their first. So let them have it.
Okay.
They've worked for it.
Yeah.
I know Tusker were working for it though, but like the rivalry yangu ni intense na Tusker na AFC. Like for my team, si mimi, for my team. So I know Police coming up na hiyo rivalry ya blah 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 blah, which next season tupatane mapema.
I feel like your rivals are mostly AFC na Tusker, but over the last like 3 years, Police have been coming up. Nika to Man City, for lack of a better team to compare them to. But yeah, so otherwise, let's see what next season holds. I want now kuona watu kama Bajaber wakicheza whole season. See how that goes. More game time for people like Alvin Mangeni, Nabwire, Geoffrey, Taiso if he'll still be there, Muguna, Francis Kahata, tumesahau kumshout out.
Muguna. Gor legend, a big shout out, man.
Yeah. Brian Okoth, Brian Musa, Badi Baraka, Daniel Sakari, Zakayo.
Captain. Bwana captain, acha kupost, imetosha.
Umesahau Zakayo. Ametoka Tusker akakuja akashinda ligi.
Chuka Zagaya.
Wow.
Nani mwingine?
Akina Abud, Cheche, one man Cheche. Nakuja kuwatch ukilift trophy. Congratulations, Cheche.
Leta job.
Tupe kazi. Na utume chwani.
Leta job. Tuma chwani.
Tuma chwani, Cheche. David Ochieng.
Goja, ligi iko na prize money kwanza?
Kinanga, Irishura. I don't think so.
Wa.
Irishura, Jesse Were.
Yeah.
Who else are we forgetting?
Unataka kutaja kila mtu makumi.
Sasa nataka tu kuwa shout out.
Angalia tu hapo. Angalia tu hapo kwa line up. Nani hujasema?
Emmanuel Erupe. Nimesahau. Job Ochieng.
Job bro.
Oh my God.
Bro. Ona, apologies walai.
Honestly, Job Ochieng is one of the best goalkeepers we have in this league.
Apologies. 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 Apologies.
Because venye Shabana walikuwa napeleka, there's actually, I think it was a free kick. Was it a free kick? Ya nani, Brian Michira. Oh my God. Hiyo ilikuwa tu hivi. Like aligonga hivi juu. Like honestly, Austin venye alikuwa na press, akina Msaga.
Odongo.
Austin Odongo alianza hiyo game. Michira, hadi akina nini, Justin Omwando. Nimesema jina yake vizuri, si ndio? Sakangi siku hizi kubucha majina za watu.
Nilikwambia ulisha assimilate, bro.
Omwando, honestly walikuwa na press sana. Like they really needed that win for them. But Job kept them out of the game.
Job alikuwa job.
Facts. That one I can give you. No, I'm just honestly happy for them. And then we finish off the last game. Ilikuwa Ulinzi Stars versus Gor Mahia, which ended 2-3.
Before you start, unajua wamekula bao ngapi na our hands
Yep. Nani hao? Ulinzi?
hii season?
Sijui, niambie.
6, bro.
Mliwachapa 5 the first nini?
3-0. The first one.
Wow.
Ronnie, Kapen na Austin.
Na sasa Austin
Kapen bwana, Kapen anawaoa bwana.
ako na beef na Ulinzi Stars. Nini mlimfanyia?
Ni watu wa Ronga napitia ngapo. Watu wa complex. Mnamhandia complex deadly.
Ehe. Okay, but honestly unaangalia squad ya Ulinzi, you are like walikuwa sawa, like Rix, Shaib, Samunya,
Yeah. Amatan.
Ochieng, Lumumba, Stafford, Leshan.
Ole Motian.
Watu at least Rooney alikuwa bench, Birgen, Javan, Waswa.
Yakin. Unasema the wrong Rooney.
Si pia anaitwa Rooney sana, nimuitaje?
Si we jua nimesema the wrong.
Kwa nini the wrong?
Ukisema bench watu watadhani ni ya Gor unasema, mwambie.
Kwani Rix ako Gor Mahia?
Goja kwanza ni kipa. Ni kipa. Rooney.
I think hapana, Rooney si kipa. Ngoja.
Ni kipa.
Acha tuangalie. Let us look, let us look, let us look. But someone we saw in Gor Mahia who got a chance to play, who we've been asking for a very long time, mbona achezeshwi?
Polosa.
Charles.
Bale.
And apparently he had a good like 8-10 minutes that he got to play. We had the goal scorers walikuwa kina Austin. Unasema Austin Kapen, nani mwingine alifunga hiyo?
Benzo. Omala, but waliita kama own goal. Ama?
Oh, ndio nilisikia walisema ni on goal. But naendelea bado kutafuta page ya Rooney. But yeah, I know I'll find it somewhere. Let me just ask, where do you think the rain started beating Gor Mahia?
Bwana, from pre-season.
Why? Kwa nini pre-season?
Tulienda
Enlighten me.
competition fulani TZ.
Kwa TZ ama Uganda?
TZ.
Oh, AFC ndo alienda Uganda.
AFC ndo walienda Uganda. Tulienda competition fulani TZ. Competition ingine, competition mbovu na hata hatukuperform.
So what does that even mean?
Like bro, kuleta watu inaitangwa aje?
Kuleta watu. What do you mean? To bring in. What do you mean?
Bringing in players that,
Si ungesema tu na Kiswahili si tutakuelewa.
si ndio hiyo sasa unajua kuleta watu ni ya blanket.
Si ni kuleta watu.
We elewa.
Kwani si ni kuwaleta mliwaleta?
Bringing in players who don't fit like the needs of the team. Juu, where would we want to replace Musa? No, the number 10 role. We had Austin, we had Musa, Wanyama cooled.
Rogers.
We had Rogers. Haya, we signed anaitwa nani? Boy number 17. He's the Ugandan chap. Nikisema Ugandan nakaa
Uganda. Kuna player wa Uganda isipokuwa Charles. Oh my God.
Nasahau jina yake. And he's played like less than 5 games. I'm sure he's played less than 5 games for this team. He had some bright spark, like some moments Huko pre-season against sijui kina Fountain Gate, kina nani. But actually I've not seen, like, we have so many players, like na hakuna kitu wanadu kwa team, wako tu, like, sorry to say, quality yao si quality ya hii team, very many.
Yeah. What do you mean? Because nimeona pia mtu mwingine amesema hivyo on TikTok.
Like bro, hii ni Gor, kusema tu hii ni Gor.
What does Inigor mean?
Like hii ni timu kubwa, unajua chenye nasema.
Ah, sijui, ndio kwa maana anauliza.
Like do everything, do everything. You need to be the best player ukikuja kuchezea hii team. Like you need to be one of the best players there, like tuko nao kwa hii nchi ndo uchezee hii team. Bro, we have mere players kwa hii team. Mtu hawezi complete 1v1 mtu.
Usijam. Relax.
Anyways, we need a serious overhaul kwa hii team.
Breathe in.
We need to bring like players who fit to be in this team for us like to compete, na si ligi peke yake, CAF Confederations. Like we really need to go past where we've been reaching. Like hii ni Gor, hii ni team inaangaliwa na timu zingine huku nje. Team Uganda wanasikianga Gor wote chini ya meza. Simba walikuwa wanasikia Gor huko 2019, 2018, wanajiambia, wa hii team ndio ilitupiga ikaenda kucheza na Everton huko England. Imagine.
Okay.
We need, like, Gor needs to be Gor. Tusishindane na, nitaongea vibaya walai. Acha niachie hapo juu nitadiss watu, alafu ule jamaa wako wa esi huko kwa comments ataenda andike, "Respect us, hey, hey."
Okay.
But it's alright, season imeisha.
Yeah. Let me.
We focus on other things, but we really need like proper change. Ador needs to put his feet on the ground.
His feet.
His feet, sorry, zote. Kizungu si mdomo changu.
Wow.
Anafaa kanyagishe mguu yake chini, aseme, "Mi ndo niko in charge, mi ndo nafanya like business, like business ikuwe ni business. Hii team irudi place inafaa kuwa." Like bro, if we had just put some more effort, like just win one game, like kwa hizo sijui game in hand, sijui nini, bro, hatungekuwa, yeah, we tungekuwa na a bad season. But najua tuko na final, which I don't want to talk even about, juu ntajinx walai, na staki nikuwe ni mi nimejinx.
Yeah.
But we needed like two silverwares this season.
Okay. Let me speak from let me say an unbiased point of view, because I do not support Gor Mahia, but yeah, let it be known.
An admirer.
Because kuna watu huku nje wanashindanga wakiinstigate at you. Yeah, but mi ni fan wa Sharks. Ride or die forever.
Umesema wewe ni fan wa KC.
There's so many problems. But what I can give credit to Gor Mahia, this being one of your worst seasons and you finish number 2, it's commendable, at least. In the very least, it's commendable that when you've had a really, really bad season, you've managed to finish number 2 with all the drama. Because I feel like Gor Mahia this season kumekuwa tuna drama mingi unnecessary.
Bwana, hata nini zetu zingekuwa
Now, there needs to be structure in terms of technical bench waache kupigana. At least kama ni you're getting a new coach, basi bring in a coach who comes with his own team. It worked for McKinstry.
ukiwa hapo, Zico must go.
I don't see why you bring in a coach, then you know obviously kutakuwa na power play where assistant anataka his way and the coach wants his way. So the thing is, hao watu wawili, they need to have one mind where coach kama yuko, Assistant coach anajua what the coach needs the team to be doing.
Yeah, and Yeah.
So it can't be when they're fighting, when the coach and the assistant coach are fighting, they also have their own teams. Zico ako na watu wake, whoever is coaching, kama ni Mihich ama ni Neiva, pia yako na watu wake. Na hii mambo ya where the thing is this, with Gor, kama ni assistant coach anakuja, kuna player atacheza, which is weird. Like player amekuwa akicheza throughout, then something happens, achezi tena. And it's not that amepata injury ama nini. It's crazy that even when you sit, you're like, unajua hawa wanakuanga wa huyu, hawa wanakuanga wa huyu. There shouldn't be something like that. Everyone should get an opportunity to showcase what they have. And then from showcasing is where you choose the starting 11 ama, yeah, si mambo ya favorism ama huyu ni mtu wangu ama mtu ana train vizuri through the whole week, then when it comes to the game day apati chance.
The one who fits best, yeah.
So you guys need to just get your house in order.
And that will be done like Ador anafaa alete a coach with pedigree.
Yeah.
Au nilikuwa sijui nani.
Adora coach afai kuwa kikoach actually apart.
Si hivyo, alete coach akona pedigree.
Oh yeah.
Juu yeye hawezi coach.
Asi ndio sasa umesema coach, I was like, that's actually another big problem, because tumekuwa tukisikia like rumors flying around, oh, management wanachagua sijui wanataka mtu wao wacheze na nini na nini. Mtu anafaa kucheza ni mtu mwenye ameonyesha throughout the whole week juu ya training that he can actually play in that game. So yeah, sitaki to dwell sana na Gor Mahia 'cause itakaa ni kama hii episode ni ya Gor Mahia na Police na sijui nini. So yeah, I'm trying to be very strict. But honestly, Gor Mahia, get your house in order. You have too many stars for you to actually be letting this fly by.
And they have very na wako na fans wanaangaliwa huku nje na tunasikia kulia kasa hii.
And the thing, yeah, mafans ndio wanaumia.
Dadisi akiwaongoza.
Mafans ndio wanaumia. Dadisa amewatusi huko Twitter na nini na nini.
Bwana, hata Eric Njiru anatusiwa na hata hayuko area bwana.
Na ako majuu. Shout out Eric Njiru, by the way. So yeah, you need to get your house in order. Your scouting department has been good in terms of, I feel like sourcing.
Na.
No, let me finish my point. Let me finish my point.
Land.
Sourcing players to some extent has been good in terms of you look at people like Ben Stanley, honestly, who has really impressed me.
Yeah.
Like whoever scouted someone like Ben Stanley knows what he's doing. Then there's this, sitaki kumuita kid, but I feel like he's very young.
Brighton.
Brighton. Oh my God. Yeah, that's with the right training and coaching and nini, atakuwa a very good player. Also, hii najua kuna controversy around him, but nini nini, but even Morrison has been a good player for you guys. Who else am I looking at? Who else am I looking at?
No one else. Wenye wameingia, no one else.
No, I feel like there's someone I'm forgetting.
Ukisema Esombe, I'm walking out walai. Oh, thanks.
Hata Bendeka amejaribu the beginning of the season when he came.
Yeah.
After that, he fell off
Badly.
terribly. He couldn't run, couldn't tackle.
He couldn't make match day squads.
You guys have just been in shambles. And you guys let good players go just because of politics inside the clubs.
We, focus.
Pole. Oh,
Kuna paka.
yeah. Oh, okay. So, yeah, after that, let's just highlight. Congratulations to Harambee Stars and Harambee Starlets. Mostly Harambee Starlets, because this was a CECAFA game. They won 3-0 to Burundi, scored in the second, the fifth, and the 90 plus minute to make sure wamepata points.
3-0.
And everyone was looking at Burundi wakisema, these are the guys, because they had won their previous game 1-0. So they were looking like the team who are going to get out of the group stage, but
Haha, waliburudika.
Kenya wakasema, hold my cup, hold my cup. So yeah, shout out to Faith Mboya and Amunyolet, who scored 2 goals.
Faith Mboya, proper player.
Proper, proper.
Proper player.
Yeah, so shout out to the Harambee Starlet squad. Mimi sikuwatch your game, honestly.
Same.
So I am sorry, but I didn't have much.
Jumi, I was mourning.
You were morning, yeah.
Yeah.
I think pia mi nilikuwa game ya Sharks hiyo time. So yeah, I didn't get time to watch the game.
Also, congratulations to Kibera Black Star.
And yeah,
Oh, Kibera Soccer.
Kibera Black Stars. Yeah.
Kibera Soccer Women.
Who have qualified for the BetPawa finale ya madem.
Finally,
They beat Kenya Police. We were there that game.
they thrashed.
Okay, yeah, they thrashed Kenya Police.
Bwana Robi is the goat.
Police Bullets.
Robi ni mnoma.
Erobini mnoma. For real, for real.
Aliweka top bins. Bro aliplace.
Ndani.
Lakini Police kuna talent.
Ude mwenye aliingia substitute. Oh my God. No, like next season we need to actually up our socks, especially for me. Niende nikawatch hizo games.
Na Police they are
Police, they have a good squad on their hands.
bro, na Masinjeri alikuwa nje.
Police Bullets, aliingia ka substitute.
Donge.
Pamoja na ude mwenye nakwambia alikuwa acheza mid, alikuwa na collect ball, like that was actually crazy.
Number 20. Number 20.
That girl is actually very good.
Proper, proper, proper player. Ule dem anaitwa Fasila.
Acha niwaangalie sai sai.
The one who kuna dem wa Kibera Soka. Kibera Soccer Women Football Club. Anaitwa
Pia kina Charlotte, akina Hato.
Jane Hato.
Nani Ochaka.
Oh, huyo dem anaitwa Medina wa Kibera.
Oh, Medina,
Prop.
player mkali.
Kwanza kwa hiyo mid ona
Masika. Udem wa Police Bullets. Masika.
kuna jina na Janet Mumo. What a workhorse. Kai.
Heatmap yake would actually be very crazy.
Crazy. Bro, unajua alikuwa ametravel from Morocco na national team.
Akakuja kunini hiyo game.
Bro, unajua miguu ya the legs were gone. Dakika ya sijui 85, the legs were gone, gone.
Alikuwa anakaa tu amechoka. Actually watu wengi walikuwa wanakaa wamechoka. Kuna point ilifika tu
Ako hivi.
watu wamechoka. But yeah, that was actually a good game. The finals will be there. Tutajituma.
Wamepeleka mbali.
Walai, wampeleka Afraha Stadium.
Afraha. Na Nakuru. By the way, road trip.
Emi sioni kama naweza make kwenda Nakuru. Sahi nimehalt all my traveling pana. Yeah.
Ai.
Then Harambee Stars, who won their friendly against Chad. The first one was a draw, and then the second one they won it. Hiyo squad yenye ilianza hiyo
The second one.
the second game,
Ben Stanley wa Gor.
off the roof, man. Na alianzisha maattacking wote.
Austin Odhiambo wa Gor.
Austin, Ben Stanley, Alpha pia alikuwa.
Oh, goja niko na captain. Sema vizuri.
Who else was there?
Alpha Captain Onyango.
Ehe. Like, no, but in the second half sijui nini ili happen. Wali
Walileta hadi Sancho bwana. Sancho alikuwa achenga watu.
ilienda tu hivyo. Lenkupae, Sakwa, Emmanuel Osoro.
Adam Wilson,
Shout out to Emmanuel Osoro na Daniel, ati Daniel,
Daniel Sakwari.
David Sakwa, who both scored for that game against Chad.
Yeah.
Yeah. Otherwise,
Sancho tu. Nimeona highlights zake za hiyo game.
Lenkupae, Adam Wilson.
Adam Wilson.
Oh, huu ndio by the way anaitangwa Sancho. Oh, but hiyo game by the way alicheza.
Alikuwa achenga watu.
Compared to the first game, the second game was actually, there was a big improvement.
Anachenga mafala kama Aroko.
Yeah. Tuliona different players, akina Sili wakaingia, Lewis Bandi, Swale Pamba, compared to the previous game. But yeah, let me say this season has been amazing, has been fantastic.
Niko ushamaliza season bado.
Tuko na game moja, but which doesn't matter.
Oh, also a big shout out to Nairobi United and the PS Bomet.
Ndio nilikuwa nataka kusema the finishing us off, but ni sawa, sema APS Bomet na Nairobi.
Oh, pole, pole. For promotions.
Yeah. And most especially Nairobi, especially with the run that they have had with Mozart. Like, it's crazy that they have won their league.
Unasema hivyo unasikia baridi bwana, tulia.
No, but let me tell you, if you guys go to that game with the mentality ya out wachapa, Mtaona giza.
Kwani si ni Tusker? Jokes, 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 jokes.
No, Nairobi United are actually a very good team. They actually have fantastic players. If you guys go there,
Bichok, Bichok tulieni.
by the way, tulikuwa na Bichok. Shout out Bichok. Tulikuwa na yeye jana. Akituambia hapo venye wameprepare. Wamekuwa wakitrain. Wamekuwa wakitrain sana.
Same.
I hope mna train.
Oh, so ushaturuka juu ya new base. Donge.
Mi sikuangi fan wa Gor.
Was bobbing?
Unataka nikuambie mara ngapi? Mi si fan wa Gor.
Sawa.
Yeah, but may the best team win. Bichok, Leslie, Omweri, Omala. Kwanza it will be an Omala derby. Omala mkubwa versus Omala mdogo. Kelwish, Kevo, Steiner,
Bwana, na ile starting 11 bwana.
Wachaka.
Au shout out players wetu.
Sawa, haya.
Na watumia. Ah, imeisha, imetosha.
Si ungoje. Sasa nimesema
May the best team win, alafu ukaname 11 11 yote.
Nairobi United. Haya. Sa for Gor, Gor nitaita the whole team. Sasa niseme, my players, my players, my players. Let me see. Let me see. Let me see. Nianzishe nyuma ama mbele?
Katikati.
Shout out to goalkeeper wetu mwenye utu watch. Gadovona.
Goalkeepers wote wawili by the way.
Yeah.
Na Kevo pia you watch.
Kevin Saha. Shout out to them.
Also, police wajipeo guard of honor, hakuna guard of honor. We jua.
Sawa, tutaona.
Yeah.
Kina Ochuoga, Bryson Jerome Wangai, Mangulu, who has been actually very good for Gor Mahia over the last like 10 games.
Young player, young player.
Tumepata amekuwa akicheza sana. Amekuwa akicheza sana.
We jua.
He also got man of the match, like honestly, an unsung hero for Gor Mahia. Ustad Mkatoliki.
Wallahi nilikuwa unajua hiyo ndo jina nilikuwa wagoje usahau ukiname all players wote alafu nimwambie Ali umesikia amesahau.
Ustad Mkatoliki, Alphonse Omija, Sili Sili, Aki kuna watu wengi.
Wewe sema tu Gor win.
Levin,
Hiyo story ishe.
Ben Stanley, Mzae,
Bwana mna.
Austin, Odhiambo MVP, Rolls Royce, Enoch Morrison, Alpha, Kapen.
Also Austin akishinda Mozzart. He's in the race.
For MVP?
Yes. Angalia ni midfielder mgani ako na bao mingi kuliko Austin hii season?
Michira.
Ngapi?
Lakini Michira anakuanga wing.
Ndio hiyo.
So anaweza cheza wing na midfielder. So I feel like, but bado Michira ako na,
Austin is at 12.
I think Michira amepitisha 12.
Mi nasema bao na trophy.
Bao
Inshallah. So, ujue hiyo ni agenda, andika mahali.
Omala.
Agenda I'm starting.
Acha niendelee. Nani mwingine? Nimeshasema Kapen.
Morrison bwana.
Nimeshasema Morrison.
Ushasema?
Kai, nani mwingine?
Ochalo.
Charles Bale.
Ukisema Esombe naenda home.
Ah, hapana. One and only my lawyer. Chris. Chris Ochieng.
Shii. Chris Omanio.
Hey, false nine.
Ah, unaharibu wewe.
Huyu alimuitanga false nine aki, my God. That was actually crazy. Hey, shout out Chris. Nimemiss kuona Chris akicheza. It's been a while. It's been a while.
Kap.
Wow. Who else have I? Sharif Musa Sirengo.
Huko chini.
Sharif Musa Sirengo.
Huko chini we tumalize.
So yeah. Sasa umefurahi?
Zi. Juu umesema watu staki mimi.
Nimetaja kila mtu. Nani mwingine sijataja? Philemon. Philemon. Huyo ndio sikuwa nimetaja. Patrick Esombe.
Huko chini.
Brighton. Nani hucheza left back?
Mwingine mwenye sijataja?
Levin.
Nimetaja Living.
Brighton.
Nimetaja Brighton.
Sini yao peke yao.
Na Bryson.
Na wingback Samuel Onyango.
Yeah. Mwenye umesema. But yeah, guys, that's been our time. Thank you very much for watching our episode. Next episode, guys, we have something big. So make sure you watch.
Bwana, watu watadhani ni harusi yako, something big nini? Gojeni next episode, tulieni.
You never know, guys. I might be inviting you to my Ruracio.
Yeah, big shout out to everyone who watches this episode. Poleni manze, tumekuwa tukiwaweka. But si kupenda kwetu.
A lot has been happening behind the scenes.
Watu wanaoa, watu wanaolewa.
But guys, Oh yeah. And Kai, producer aki pole, kati tu, kati tu kidogo.
Kwa?
Kai, aki tulikuwa tumesahau. Yeah, so we pass our condolences to the family of Wanyama. They have lost their mom, so we are very sorry.
Yeah.
May God strengthen you and your family together.
Yeah. Awape nguvu.
Yeah, and also we're sending our condolences to the family of Morrison. May God also strengthen your family in this trying time. And Mungu our best strength, and sending you all the love to both families. And tunawapenda sana. Yeah.
Also, Zico must go.
Kwenda huko. Yeah, bye guys. We love you.
Si ni mimi nasema?
Bye guys. Bye guys. Producer.
Producer analala.
Q tuende.
Zico must go. Zico must go.
Zico must stay.
Zico must go.
Must stay.
Zico face 15 ajui ball bwana.
Thank you, Bobby. Thank you.